Ya Kakamega wanamzuilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 42, baba wa watoto wawili, kwa tuhuma za kumshambulia na kumuua mkewe mwenye umri wa miaka 34 ambaye alikuwa na ujauzito wa mimba ya miezi 6. Wanji Sostin na kina cha mkusanyiko wa kaunti.
Kulingana na Dina Maraka, mamake mshukiwa Geoffrey Amaya alitoka na kufanya kazi kaunti ya Kisumu na kuingia kwake mwendo wa saa 11 jioni kabla ya kumshambulia mkewe na kumdunga kisu kwenye paja lake akifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini. Marehemu Daphne Nalesi wa miaka 34 alikuwa anatarajia kujifungua mtoto wake wa tatu mwezi wa tatu mwaka ujao, ila wote sasa ni marehemu.
Na sasa nilikuwa kwa nyumba mataka kitoka na ona kijana yangu hakukuja hapa. Aliingia huko kwake. Sasa huko punde kwa punde ndio naona msichana anatoka huko analia. Huko ndani sikujua kitu alikuwa anafaa sababu ni nyumba yao. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria anaenda kujinyonga. Ndio mtu huyu anafanya hii msichana yangu huyu jirani yangu tunapata hapa kitu inakata. Sijui ni kisu, sijui ni nini tu kujua.
Nilimwona kama ako na hasira akanipita. Tukapitana tu hivyo. Then kutembea miguu kama mbili hivi nikasikia nduru huku nyumbani.
Hata alikuwa bado hajafika hospitali amekufa. Hey! Nikashutuka, hey! Kumbe ni Geoffrey mwenyewe ako wapi? Geoffrey wamesha.
Katika kaunti ya Nairobi, mkurugenzi mtendaji wa Samuchi Group of Companies Daktari Esther Wanjiru Muchemi amesema kuwa wakati umefika kwa Wakenya kuhama kutoka kwa utamaduni wa kusoma ili kufaulu katika mitihani, ila walenge kusoma ili kuongeza ufahamu wa kuunda mtazamo wa mtu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu chake cha Springs of Water jijini Nairobi, Muchemi alikariri kuwa kusoma ni muhimu hasa kwa vijana.
The greatest need we look forward to is to see how best we can impact the gospel artists so that again they don't just sing sometimes songs that are not doctrinary.
What we've done today is we've signed the MOU with the Africa International University, and this MOU is to give Africa International University the lead form of training.
Washikadau wa kutetea haki za wasichana na akina mama wametaja ukeketaji kwa wasichana kama chanzo cha dhuluma za kijinsia. Wakizungumza eneo bunge la Narok Mashariki katika shule ya msingi ya Ndurumeti walikosherehekea siku 16 za dhuluma za kijinsia.
Ukilinganisha kina mama wenye wamekeketwa kulingana na vile wazee wanasema, sio mimi nimesema, wanasema wangependa wakae na wanawake wenye hawajakeketwa.
Katika kaunti ya Siaya, mashirika ya kijamii yanataka kuwepo kwa mifumo thabiti ya ufuatiliaji ili kusaidia kupunguza kasi ya ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia unaolenga wajane. Akizungumza akiwa Ugenya wakati wa hafla ya kuadhimisha miaka 30 ya Beijing Declaration and Platform for Action, afisa wa Siaya Network Hilary Omondi anasema kuwa visa vya dhuluma bado vimekithiri nchini.
Looking at our county also, we have really struggled to put in place a legislation that will really protect young widows within the county. But that one has still not realized results because the legislation is still pending.
Na katika kaunti ya Bungoma, hatimaye sherehe za tamaduni za jamii pana ya Kalenjin zimetia kikomo. Waziri wa michezo na tamaduni nchini Kipchumba Murkomen akiongoza baadhi ya viongozi kwenye maadhimisho hayo.
When I usually go for Luhya cultural event, I get so happy and motivated looking at their culture. In any case, you cannot teach culture the person whose culture, who has that culture. It is more beneficial to also bring the other community to come here.
Isiwe tu pengine kwa Kapko peke yake, lakini hata nitakuwa nikitangaza kule kwamba from next financial year tutaweka pesa katika budget ili each community iweze kuwa na cultural day kama hii. Tutakuwa na ya Wabukusu, ya Wateso, ya Wabatura, ya Tachoni na Wabukusu, ili watu wafurahie kimila yao, kwa sababu wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.